Wewe na unisonge vizuri hapo wewe.
Kwani unasikia nakusoma vibaya?
Nimekwambia mimi.
Sawa sawa, nishakusikia boss. Nitakusonga vizuri sawa? Alafu kutoka hapa nilipa ngapi?
Haya. Sikulipi, ninakulipa nini sasa?
Ah. Wafu.
Mzee, wewe jana ulilala saa ngapi wewe?
Jana nilala saa 9. Mbona mama akati?
Ukifanya nini?
Ah, nilikuwa naangalia movie mwenyewe. So mimi nikishika ile simu ile nikiishika hapalaliki. Unajua? Kwa vile tu ilisha moto, hata ilikuwa sitaki kulala kabisa.
Yaani nilivyoingia hapo mlikuwa mnisonyi lakini sasa ndio mnanisonya, si ndio? Wewe, nani msonya? Alafu mimi sicheki. Mnanielewa? Changanyeni tu.
Wewe mwenyewe wasonya.
Msiniangalie.
Wewe. Hebu ngoja mwanzo hata nisimame. Mama amesema TV siwashwe. Ndio.
Alafu nyinyi msinitibue, naweza kuwakatakata makofi nyote nyinyi.
Umkate nani?
Ndio nashangaa.
Sasa kila siku mimi remote ni moja, kila siku nataka kuangalia TV, nyinyi hamtaki niangalie TV, mnataka muangalie.
Mwanaume mzima wewe.
Wewe ukafanye kazi wewe.
Wenzako
Sasa leo mimi nasha TV na kuna lolote.
Iwashe sasa tuone.
usiwashe hiyo TV.
Iwashe.
Sasa TV mlinunua nyinyi peke yenu.
Kuna nini huku jamani? Eh, kuna nini?
So ni hao wanao mama.
Ah, wanao kitu gani? Wewe mtoto wa kiume mzima shida na mtoto wa kike.
Sasa hawataki niangalie TV, mnataka niangalie wapi?
Wewe shida na mtoto wa kike bwana, tuko asubuhi mimi nashangaa nguo sasa tuko vibaruani pambana na maisha kule, pambana na misingi, utafute pesa ama utanini.
Acha niende.
Ah, hebu nisikilize. Wewe kumbe una madharau kiasi hicho wewe. Eh? Yaani kumbe unijui mimi vile nilivyo eh? Sasa nisubiri, ngoja uone. Subiri uone sasa huu mwiko mpaka ufike vizuri.
Sasa unataka kuangalia
Hebu shika njia kwa tafute kazi. Mwanamume mzima kushindana tu na maisha na watoto wa kike.
hao watoto wakanye, watoto hawataki niangalie TV vipi?
Ah, kwenda huko mimi nataka kusikia habari zako. Ah, kuma nini na wewe?
Ian,
Ila samani. Anaambia una shida gani?
nina shida tena kubwa sana. Huu mguu ulikuwa kwa kwako.
Najua unachekesha sana. Ongea mimi manake niko mimba so yangu. Tafuta le kuweka mimba, ushelee mzigo. Mimi sasa lakini sije kufanya kazi basi. Unanielewa?
Yaani tusichanganyane kabisa. Maanake nyumbani saa hizi naulizwa nina Rahma, una nini? Una nini? Una nini? Namficha mama yangu kwa ajili yako wewe. Alafu unataka uiruke hii mimba.
Sasa nakwambia mimi siko tayari kulelea kiumbe saa hii. Mimi siko tayari kabisa.
Nakwambia je, hii mimba ni yako.
Niache. Unataka kunielewa? Hii mimba sio yangu. Tafuta ile kuweka mimba.
Mwambie na watu nisikie, hii mimba ni yako.
Niache. Nikipe hapo kuelewa.
Hey.
Tafuta ile kuweka mimba. Na uniache niende.
Sawa, nenda. Si unataka kwenda? Nenda. Ilikuwa enda na huko.
Nenda na huku.
Nenda.
Hebu sio usiniguse mimi.
Sawa, nenda. Na nikizaa mtoto nitasema mtoto babako alikufa, aligongwa na gari, yaani mimba sijui ilikuja kivipi.
Ah, shauri zako usisumbue.
Yaani pesa zote yani nimebeti nazo 20,000 zimeenda zote. Yaani zimeenda zote yani.
Mchezo gani huo mwanangu?
Yaani nikwambia tu utaamini.
Ah, pesa zote.
Zote zimeenda. Sasa zimebaki tu na 500 peke yake.
Hata runge beti.
Je, jaribu hii nyingine kama itakubali sasa kama itakuwa vipi?
Jaribu.
Je, jaribu kama zitakubali zingine kama zitakubalika sawa.
Jaribu tena mwanangu.
Ian,
Njoo.
tuko hapa.
Ah, wajanja kumbe mko hapa na mkoa msemsem na pita pita tu hapa.
Njoo. Ah, tuko hapa.
Lakini poa.
Poa poa.
Ah, mazee nimewatafuta sana yani mwanangu mtaa mzima wazee.
Tulikuwa tuko hapa maskani tumetulia, tumeona jua nkali, heri tuje tu chili hapa maskani.
Kumbe mtaa mko hapa. Ah,
Ah, jua sasa jua nkali bana. Mimi tupige huko nyuma.
Mm.
mwanangu niko na jambo la muhimu sana yani.
Jambo gani hilo?
Lakini si jambo la muhimu vizuri maana linanitatiza kwa kichwa changu kabisa.
Jambo gani kwani?
Unamjua yule hivi si dem fulani, unamjua ndugu yake Abdalla?
Namjua huyo Rahma, dadake Rahma, yule dadake aitwa Rahma.
Namjua.
Ni huyo.
Eh, nampata.
Ana nini?
Basi anaambia ati mimi nimemtia mimba mtoto wake.
Eh,
Ah.
Noma.
wewe tena huyo.
So ni mimi. Afu mwanangu cheki ukiniangalia hivi mimi sina kazi, sina lolote.
Makubwa.
Nimemaliza shule juzi tayari.
Mimi ngoja kuuliza swali moja. Sasa mimi wakati kwa tembea naye nilikwambia jichunge na yule msichana. Sasa sikukwambia mimi hivi.
Ninaambia lakini mimi naona ni kama bahati mbaya.
Sasa hata kama bahati mbaya lakini angalia vitu vingine pia ufikirie bana, yani umekuwa.
Fikiria wewe kwa mtu mkubwa.
Sasa hapa nimekuja mazee, siko baya. Naomba mnipe ushauri. Pateni ushauri fulani pia mimi nielewe manake. Manake ni kama nimezibwa macho kabisa, sielewi chochote yani.
Sasa ngoja nikwambie hivi ndugu yangu, ushapata. Unajua katika maisha ni ukubali, yani ukubali tayari.
Ah, nikubali lakini mazee sijajipanga sasa.
Sasa angalia kama hujajipanga.
Hata kukubali tayari.
Ah,
Sasa angalia, wewe angalia ukicheza mazoea uweze enda jela nakwambia mimi.
Mm.
mazee.
Alafu fanye makosa alafu ukate mimba. Yaani uende jela alafu yani tuseme yani uende jela alafu yani tuseme yani ukatae mimba yani.
Sasa mimi sijui nitafanya nini kabisa. Nipeni ushauri. Yaani hapa katikati nitafanya nini yani? Najua nyinyi ndugu zangu, sasa nimewakuta hivi. Najua hapa kuna watu wazima hapa. Wao wanasemaje wao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja hii yani.
Mm.
Ni jambo bana.
Ushapata? Yaani kubali hilo limetokea tayari. Wewe mchukue huyo msichana huyo Rahma mazee. Uende ukamtambulishe kwa mamako, alafu uende pia kwa wazazi wake pia.
Mm.
Basi angalieni, nitajaribu.
Hapo utakuwa umefanya jambo la muhimu sana.
Nitajaribu lakini mwanangu, siko tayari yani. Yaani
Lakini mimi nilikwambia mimi.
shwari bana.
Poa, tutapatana tu.
Poa poa.
Mwanangu,
Sawa.
Poa poa.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, ushapata?
Kitu gani?
Katika maisha nakwambia ukitaka yani ndoto yako yani upoteze, cheza na mwanamke.
Mm. Mkweli.
Yaani utapambana na yani pia wanawake pia na majaribu, yani kama shetani.
Wana majaribu mingi, weza enda hata jela mwanangu.
Kaisha jela na mambo tu kidogo tu umemtia mtoto wako mimba hiyo.
Kumtia mimba tu.
Basi
Hata afadhali ukubali iishe.
ukubali umlee kama mlee huyo mtoto vizuri, sawa.
Mm, iishe.
Eh. Lakini tu mambo tu kusema watu ukatae, ufanye makosa ukatae basi eh.
Wajadungwa pingu mwanangu, uende jela. Ah.
Yaani wajichimbia kaburi mwenyewe.
Ah. Wajizika mwenyewe.
Kwa kama vita ila mwenzangu nachukulia kawaida. Hao washenzi wanakupa kichwa, kwenye njia yako umepanda miba. Kupata mapenzi ya kutea kita na wewe ni mara ukubwa wa kosa nimepima, kipi kimefanya kumbe hekima, ukubwa wa kosa masikioni mwako najua wamekujaza tu moyoni na juu yangu Kung'ang'ania kung'ang'ania kitu kidogo tu unakukania, mapenzi yakitakuwa kitanda,
Nifai. Toka toka. Toka toka na mimba yako. Mpelekea huyo Ian. Umekupata la kukosa. Kusomesha kote ngwale cha mimba hati mwenye mimba ni Ian. Ian yupi? Wewe mbona mjua mimi? Hana mbele hana nyuma. Mtoto wako amepandiza yeye kwa maisha haya. Unifai kabisa kwa mwanangu. Toka huko eleza.
Kwani kuna nini?
Sinyo ndugu yako.
Amfanya nini?
Yaani ameingia ndani, akaenda akakula chakula chote, hamna hata cha kukula.
Kwani yuko wapi huyo Ian?
Ashatoka.
Ngoja aje hapa.
Dada.
Habari yako kaka?
Nzuri. Kulikoni? Dada. Hivi wajua wanichanganya kweli. Nilikuja kwa mama nikapata huna ujauzito. Hivi umekuja kwangu una ujauzito.
Kaka, hivi ni vitu vya kukaa chini na kuzungumza, tutajuana.
Kuzungumza vipi dada? Wewe si mtoto wa shule lakini mbona ukaruhusu hilo basi?
Lakini kaka, hivi ni vitu vya kukaa chini na kuzungumza tuelewane. Ukinikurukia hivyo sasa mimi
Mimi kuzungumza sitaki. Kuzungumza sitaki. Na sasa hivi navyoongea, nataka tuelekee kwa mama nikajua ujauzito ulitokea na wapi. Unajua sina muda wa kupoteza sasa hivi. Nataka twende kwa mama nikajue hili jambo limefikia na wapi.
Lakini kaka, mimi sitaki kwenda nyumbani kwa mama, ndio maana nikakufuata wewe.
Lazima tufike kwa mama. Anyanyuka twende. Sababu vitu vingine hadi siku hizi vinanichanganya kwa hii akili. Mimi ndo sijaoa, afu wewe ndo ndalete kitoto nyumbani na sina hata mmoja mimi. Kwa mama huko. Kwa mama huko. Lazima nijue hili jambo lilitokea na wapi.
Nani? Nani huyo? Karibu. Piteni.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Ingia, ingia. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Leo mfuatani hapa kwangu wewe, silikufukuza.
Hebu kaeni kwanza tuzungumze. Kaa chini. Ni jambo gani linaloendelea?
Mwanangu, jambo ni leo dadako. Huyu dadako nilimfukuza na nikamwambia sitaki kumuona kabisa katika hii nyumba. Leo kwa nini amekuja? Maana mimi kama mume ni Ian, si mume wa kunifaa. Na kama hiyo ndoto yake aliona ni kuletea mimba, hiyo ndoto kwangu mimi ya mimba la. Sasa kilichonifanywa alichonikifanyia huyu dadako juu ya hiyo mimba, mimi sikufurahikia. Ndio sababu niliosema mimi sitaki kumuona katika hii nyumba. Sijui kwa nini leo umeniletea huyu Rahma. Maana ndoto yake ilikuwa sasa nikuletea mimba. Kila siku akitoka nenda kwa marafiki, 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 kumbe alikuwa tafuta hiyo mimba. Sasa mwanangu, wewe kujua hiyo mimba umefikiria nini? Manake mimi sitaki kumuona kabisa. Gharama zote za huyo mtoto, za huyo msichana, hakikisha amemsomesha Na atarudi shule huyu, na mimba yake akasome, ndoto yake itimie. Na gharama zote huyo Ian ndio atasimamia. Bila hivyo ataozea jela. Jela huko jela kutamuhusu.
Subiri kidogo hapo nende nikampigie polisi twende huko kwa hiyo Ian.
Na mwanangu nakusubiri, usichelewe mwanangu, usichelewe. Haya sio kulaza damu, ni ya kuchangamkia. Tuachangamkie mpaka tulijue hili. Hatutakubali kijingajinga hivyo kirahisi. Tugharamike, mtu aje apate bibi tu hapa, ndoto ya mtoto ipotee.
Mama, Chakula kimebaki hapo ndani.
Mwanangu. Kidogo dadako alikuwa ameenda kuandaa. Basi hata salamu mwanangu, fika tu auliza chakula tayari. Yaani mimi nadhani urekebisha tabia, kumbe hata ndo kwanza.
Huyo kitambo rekebika, umpelekeni shule ataenda kurekebika huko huko.
Naweza kumpiga makofi sasa hivi huyu.
Kama mwanaume basi simama unipige.
Alafu mimi nikiongea sitaki kuongeongea.
Wewe si mwanaume, simama unipige.
Tu nyinyi jamani na kaka yenu. Wakati mwingine nitakuja kuwashika na wachanganye nyinyi watoto nyinyi, kumbe mnijui vizuri.
Watoto wako ndo wao wananianza. Na nikiongea unaona mimi ni mbaya.
Muone vile.
Ndio sijui kama nitarekebika kwa hali hiyo. Hata shauri.
Sijui ndo Ian wako.
Nikacheza chama, mwanangu yasoma vizuri. Yeye akajitoa na huko, akaona mwenye kumharibia ndoto ni mwanangu. Kwa hivyo jela itamhusu. Jela na iwe ni mafunzo kwa watu wengine kama hao mwana, kama huyo mwanao mwenye kuchezea watoto wa watu.
Wewe watu koko zako na hasira zako, kumbe ulikuwa ushafanya mambo. Muone vile alafu aja hapa. Mama ongea na watoto wako, ongea na watoto wako, muone vile. Wanaume mwenyewe hata una haya.
Mingi hapa fani, peleka mtu ndani.
Subirini mwanzo. Subirini mwanzo. Mkimpeleka jela, basi mimi naenda kujiua, mimi na mtoto wangu.
Unasemaje? Wewe akili yako nzuri kweli?
Hati mwanangu atakujua kwa kosa, kwa yule mwanamume yule, kwa kosa alilokutendea.
Ndiyo, kwa sababu sitaki kuzaa mtoto alafu akija kukua yuambiwa baba yako alikuja akafungwa miaka kadhaa na kadhaa. Itakuwa ni sifa mbaya mama, mimi sitaki.
Haina maana kujiua.
Utajua kichwa chako ndo halali yangu mimi. Kama nyumbani kwetu halali na njaa, nisikie yualala na njaa.